Kama una kumbukumbu vizuri, mwaka 2019 miongoni mwa matukio na majambo ambayo yali take over na kuzungumzika sana na kutembea sana kwenye platform ya Instagram na platform zingine ni kuhusiana na picha za utupu za mwanadada ambaye ni star wa Bongo Movie, na mzungumzia Menina, ambayo ilisemekana kwamba zilisambazwa na aliyekuwa mpenzi wake mtangazaji wa Clouds FM, lakini pia mwigizaji Mwijaku. Hasa kesi ambayo ilikuwa na sintofahamu huku wengi wetu tusijue kwamba kesi hiyo iliisha vipi, walimalizana vipi. Hasa hatimaye siku ya leo mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu imemkuta na kesi ya kujibu mtangazaji wa Clouds FM, na mzungumzia Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku au DC wa Insta, kutokana na hilo shtaka lake la kusambaza picha za utupu kinyume na sheria ambalo lilitokea kati ya Septemba 17, 2019 na Oktoba mwaka 2019, na zilikuwa ni picha za msanii star wa Bongo Movie Menina Abdulkarim Atik almaarufu kama Menina Alegria, ambapo inasemekana kwamba wawili hao walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, ingawaje hakuna aliyewahi kuthibitisha hilo. Na hata kama alikuwa na mahusiano ya kimapenzi, ilikuwaje mpaka Mwijaku akasambaza picha hizo za utupu? Je, ilikuwa ni kwa ajili ya kumkomoa, waligombana ama ni nini ambacho kilitokea? Labda huenda kuna hizi sababu zao ambazo huwa wanasema kwamba simu zinapotea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sababu haikujulikana ni kwa nini Mwijaku aliamua kusambaza picha hizo za utupu za aliyekuwa ama mwanamke ambaye inasemekana kwamba alikuwa ni mpenzi wake Menina Abdulkarim Atik maarufu kama Menina Alegria. Sasa mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu imemkuta na hatia, yani kesi ya kujibu Mwijaku kuhusiana na hilo tukio lake ambalo lilitokea 2019 Septemba na Oktoba 2019. Maoni na komenti yako iko vipi kwa hili jambo la Mwijaku kukutwa na hii kesi ya kujibu ama kukutwa na hatia katika hii kesi ya kusambaza picha za utupu kinyume na sheria? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.